Kwenye wilaya yetu ya Kinondoni tuna wananchi wetu wenye mahitaji aina mbalimbali, wananchi wetu wenye ulemavu. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kuwapongeza wananchi hawa wenye ulemavu ni kwamba pamoja na ulemavu wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji. Hapa leo nimefika mara ya tatu, nimekuta kuna vikundi vya watu wenye ulemavu wa kuona na ulemavu wengine wanazalisha bidhaa za aina mbalimbali, wanatengeneza sabuni, wanatengeneza dawa za kusafishia pale majumbani na wanatengeneza na bidhaa zingine nyingi. Kwa hivyo wao wamekataa ule usemi usemao disability ni inability. Wao wana ulemavu lakini wanazalisha bidhaa mbalimbali, na kwa kweli tumeona kupitia wao wanatengeneza mapato, kwa sababu kuna taasisi zao ambazo wamezianzisha zimesajiliwa na TRA, lakini pia wanatengeneza ajira na wanatengeneza mapato ambayo yatawasaidia wao na wanawasaidia wanajamii wa maeneo mbalimbali. Sasa kama ambavyo tunafahamu, shughuli yoyote ile hasa kwa binadamu, cha kwanza ni afya. Na sisi tumeona kama wilaya yetu ya Kinondoni kwamba tuwe sehemu ya kuwatia hamasa, ya kuwatia moyo na kuwaunga mkono kwenye kazi zao wanazofanya katika kuimarisha afya, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutusisitiza sisi wasaidizi wake kushuka kuwa karibu na wananchi na kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nilipokuja hapa, changamoto mojawapo walioisema, pamoja na mitaji, pamoja na masoko, pamoja na usajili wa bidhaa zao hizi ziweze kuwa na barcode na vitu vingine, walizungumzia uhitaji wa matatizo ya afya kwa watu wenye ulemavu. Ndipo hapa sisi tukakaa tukasema tuwatengenezee bima, na leo hii tunatoa hapa bima kwa watu wenye ulemavu wa uoni hafifu, ambapo hizi bima zitawasaidia wao kupata matibabu kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa hapa katika wilaya ya Kinondoni, mkoa huu wa Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi mzima. Kwa hiyo wakipata hizi, maana yake wanakuwa na uhakika, na nimeendelea kuwasisitiza kwamba sasa kwa sababu wana bima hizi, wasikae nyumbani watakapokuwa wanaumwa, waende kwenye hospitali wapate matibabu, na wakishapata matibabu waende sasa kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali. Lakini pia nimewasisitiza kwamba kadi hizi zimeandikwa majina, ni kwa mtu mmoja mmoja. Kwanza wazitunze, lakini mbili wahakikishe kwamba anazitumia mtu mmoja kama jina lake zilivyo. Ukiangalia kadi hizi ni za kisasa kabisa, zina barcode ziko hapa, zina QR code. Kwa hiyo ukienda pale hospitali wanaiskani, italeta taarifa zote za mtu huyo mwenye ulemavu ambao hiyo kadi amekatiwa. Italeta picha yake, italeta umri wake na taarifa zingine zote zinazohusu yeye. Kwa hiyo matumizi ya kuitunza, lakini pia kuhakikisha wanaitumia kwenda hospitali na anaitumia yule tu ambayo tunamkabidhi ni jambo la muhimu sana. Na tumesema tutaongeza kadi zingine nyingi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa sababu nchi yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweka utaratibu mzuri tena wa gharama nafuu ya wananchi kuweza kukatiwa bima.
Naitwa Joyce John, ni mratibu wa bima ya afya ya CHF Manispaa ya Kinondoni. Leo tumefika hapa katika kikundi hiki cha wenzetu kwa ajili ya kuwapatia kadi za bima ya afya ambazo zimelipiwa na mkuu wetu wa Manispaa ya Kinondoni. Amewalipia wana kikundi 25 na ameahidi kuwapatia tena kadi nyingine na kuwasaidia katika miradi yao walioanzisha. Amewapa neno la kauli nzuri ya kuambia kwamba afya ni mtaji. Amewasisitizia waweze kuzitumia hizi kadi, ni nzuri, zinatumika kuanzia ngazi ya zahanati hadi kufikia ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa nchi nzima. Wataweza kupata matibabu wakati wowote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kufanikisha hili. Tunamwombea Mungu azidi kuwabariki.
Mimi naitwa Mzee James Shimwenye, ni msimamizi wa kituo chote hiki cha hapa cha wasioona Manyanya Kinondoni. Nataka niongee mambo matatu tu. La kwanza ni shukrani kubwa sana kwa mkuu wetu wa wilaya. Kwa kweli mara ya mwisho yalipofanyika mabadiliko ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, nilisali sana nikasema kwamba mkuu wa wilaya wetu asibadilishwe, asihamishwe. Mungu akasikia na Dr. Samia akamwacha hapa Kinondoni. Jamani, tushukuru wote kwa furaha. Jambo la pili ni kwamba ni shukrani tupu kwa sababu afya ndo mtaji.
Bila afya utazorota kwa kila hali. Sasa mkuu wa wilaya leo alituletea leo hiki, ingawa ni watu 25, lakini tunaamini kwamba bado anajua kabisa kwamba bado wasio na Kinondoni wako wengi. Naamini ataendelea kupambana ili watu wengine tupate. Kwa hiyo waliopata leo tusiwaonee wivu, ila tushangilie kwamba huu ndio mwanzo. Mkuu wetu wa wilaya anatafutia mtaji, na mtaji ni afya.
Mimi kwa jina naitwa Mary Ulotu, ni mkurugenzi wa Kekue Product. Tunashukuru pia kupata bima ya afya. Jamani, afya ni kitu cha msingi sana. Leo nikilala kitandani sina hela, nakuwa sina ujanja, sina jeuri hata kuja kufungua hapa. Hata wateja wakija kutafuta bidhaa hapa wanatukosa, na mwenzangu niliye naye analemewa. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi biashara kidogo inadorora. Lakini sasa tunafanya kazi kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu hata nikiumwa tu kidogo, ngoja sasa nikaifanyie kazi bima yangu, maana nimepata bima sasa nalala ndani kufanya nini? Unaona, maana kuna kupata, kuna kukosa. Huwezi kupata kila siku. Kuna siku Mungu anampa riziki mtu mwingine, we unakosa. Kuna siku unapata, yule aliyepata siku ile anakosa. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Na hivyo tunashukuru tu mkuu wa wilaya kwa hili kulitetea, kututetea, kutetea afya za wanakinondoni wasioona na walemavu kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa hilo.
Amin.
Mungu awabariki sana.
Amin.